Kuna mzee mmoja marehemu sasa hivi akiitwa Swale Ajmi, ametunga nyimbo nyingi sana pale kwa Safa.
Ndio.
Yeye akanishawishi sana niimbe, akanishawishi ndio nikaanza kuimba. Nakumbuka nyimbo yangu ya mwanzo niliimba pale ilikuwa Kuku, ambayo ilikuwa ikiimbwa na marehemu Rashid Sultani, Wanaodharau Mapenzi.
Wanaodharau mapenzi.
Hiyo ndio nyimbo ya mwanzo pale nikaimba, lakini ilikuwa ni nyimbo siku hizo naita copy.
Ya, kwa sababu ilikuwa ishaimbwa.
Ishaimbwa, yes.
Ndio.
Lakini nyimbo yangu ya mwanzo mpya niliyoimba alinitungia shairi na music huyo huyo mzee Saleh Ajmi, ikiitwa Adam na Hawa.
Ndio.
Nyimbo yangu ya mwanzo iliyoanza kuninyanyua, ya mwanzo kabisa, watu wengi hawaamini, Kisebusebu ndio nyimbo yangu ya mwanzo, tena ilikuwa mwaka 63
Ndio. Kisebusebu na Kiroge Mpapa. Ndio.
ambayo alitia sauti marehemu Abubakar Ali, na ametia music nyimbo zangu takriban zote.
Ndio.
Kisebusebu ametia nyimbo music, nyimbo nyingine Komamanga kaimba Salum Kasim, alitia music nyimbo nyingine Nanasi ambayo kaimba marehemu Musa Bakari, alitia music nyimbo yangu nyingine Kibiriti na Petroli Usiviweke Pamoja, aliimba marehemu Seif Salum.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuanzia 63 na 64, na kwa kweli nilijaribu hiyo Kisebusebu, nilijaribu tu, naweza. Kwa bahati akaja kaimba Bakari Abedi ile nyimbo toka mpya. Unajua raha ya kuimba na muziki.
Kuwe kuna mziki.
Kunguru ndege lawai ana tabu kumnasa. Kunguru ndege lawai ana tabu kumnasa. Kama yeye hatokei mwenye hila na mikasa. Kama yeye hatokei mwenye hila na mikasa. Japo ukifanya rai weka mbele kumkosa. Japo ukifanya rai weka mbele kumkosa.
Mie nimezaliwa Mwembe Tanga, Zanzibar. Nimezaliwa mwaka 1962.
Ndio.
Na nimesoma skuli ya Hamamni mpaka mwaka 79 ndo nilipomaliza skuli.
Ndio.
Na nimeolewa, nimepata watoto. Baadaye mwaka 87 ndo nikaanza kuingia kwenye mambo ya music.
Ndio.
Nikaingia moja kwa moja Ikhwan Safa ndo nilikoanzia kuimba.
Sababu iliyokufanya uingie Ikhwan Safa ama katika mambo ya muziki ni nini?
Kwa sababu tangu zamani nilikuwa ninapenda mambo ya music. Yaani tangu niko skuli ninasoma, nikiwaona kina Bini Hifadhi wanaimba vile, nikipenda kuzimba zile nyimbo zao.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ndo nilikuwa ndo napenda ile mambo ya music.
Uliwahi kupata mafunzo sehemu yote kuhusiana na muziki wa taarabu?
Mimi nilikwenda moja kwa moja tu Ikhwan Safa, nikajiunga. Wakati ule ilikuwa ukitaka kujiunga uwe na watu wawili unawajua, kwa hivyo nikawa ndo nawajua kina Nihifadhi, Rukia Ramadhani.
Ndio.
Kwa hivyo nikapata tu moja kwa moja kuingia.
Na ulipojiunga na kikundi cha Ikhwan Safa, nyimbo yako ya kwanza kabisa kuimba ni nyimbo gani?
Jabali la Mapenzi.
Ndio ambayo uliimba pale.
Niliruka na kutua kwenye kheri jabalini, Mola akanijalia kuwa yangu masikani, nikaote shamimea kwa uwezo wa Manani, maji nika nyunyizia na mbolea ya riani. Watu walikuwa wamenipenda sana, hata nilipoacha mambo ya kuimba, kila mmoja alikuwa ananifuata, rudi, njoo. Wenye walofungua hata hizi modern taarab walikuwa wananifuata wengi.
Jina langu naitwa Saidi Mwinyi Chande Mkanga.
Mhm.
Nimezaliwa Unguja Uzi Kisiwani mwaka 1940. Lakini mambo yangu yote nimekulia mjini mpaka hivi leo.
Mm.
Kwetu Uzi kwenda nikatembea tu.
Elimu yako?
Elimu yangu nafika darasa la 8.
Mhm.
Katika sanaa hii nilipendezewa wakati chama cha Afro Shirazi wakati huo kilikuwa kina vikundi vyake mbalimbali, na kikundi kimoja ambacho kilionivutia mie kilikuwa kinaitwa Shime Kuokoana.
Mm.
Hicho kilikuwa kinahusika na mambo ya kitaarabu.
Mm.
Lakini wakati huo si taarabu kama taarabu, lakini ilikuwa ndio wenyewe tunaita taarabu.
Mm.
Kwa hivyo mimi mwaka 58 nilijiunga na kikosi hicho cha Shime Kuokoana.
Mm. Chashime. Mm.
Nakumbuka kwamba nimekuimba katika mwaka 1964 kuna nyimbo ambayo mpaka leo ikifika wakati wa sherehe za mapinduzi basi utaisikia.
Mm. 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 Hebu tuimbie kidogo tuburudike.
Nyimbo hiyo inaitwa Tarehe 11 Usiku Tuliingia.
Tarehe 11 ndiyo hiyo? Aha.
Hiyo ndo nyimbo ndo mpaka leo ipo.
Mm. Na nyingine uliwahi kuimba?
Nyinginewe nyingi nimeimba, lakini wakati huo tulikuwa hatuna vyombo vya kuweka mambo yetu, hatuna.
Kumbukumbu eh.
Kwa hivyo nimeimba. Halafu yake baada ya kuja hapa tena sikuwa mwimbaji wa hivyo.
Mm. Ulikuwa mpigaji tu?
Sikuwa mwimbaji hata, nilikuwa ni mpigaji tu.